Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Unataka kuzungumzaje kuhusiana na matokeo ya hivi leo ya kuelekea katika hatua robo finali kwa upande wa Simba?
Kwanza tumefurahi sana na kama unavyoona wana Simba na naamini Watanzania wote wazalendo wamefurahi kwa sababu mpira ulikuwa mzuri, mpira ulikuwa mgumu. Timu tuliocheza nayo ni ngumu, ni timu kubwa, ilifika fainali mwaka jana. Kwa hiyo kwa ushindi huu Simba imeonyesha uwezo kwamba inaweza kufika mbali kwenye mashindano haya.
Dakika 90 zimekamilika, kuna kitu ambacho kimekufurahisha, kuna baadhi ya wachezaji pia wamekufurahisha. Ni nini ambaye ni mchezaji gani ambaye alikufurahisha sana katika uwanja siku ya leo?
Wachezaji wote walifanya vizuri, wote walikuwa wanapambana. Huku nyuma Zana Coulibaly alijitahidi sana. Na walinzi wote kwa kweli wajitahidi. Tumemkosa Mkude leo, mwanzo mwanzo pale kukosekana kwake kulionekana pale katikati tulikuwa tumepwaya kidogo. Lakini baada ya hapo kwa spirit ile ya kupigana basi tumepata matokeo ambayo tuliyatarajia.
Baada ya matokeo haya sasa unaiona Simba wapi baada ya matokeo ya leo?
Ngoja tuone timu tutakayopangwa kuicheza nayo, lakini naamini ukishafika kwenye kiwango hiki timu zote sawa, hamna timu kubwa wala ndogo. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba kama tukiendelea na moyo huu basi timu yetu itafika mbali zaidi.